Kitengo ni Patanisho, ambapo tunajaribu kupatanisha Bi Miriam na mume wake wa zamani Bwana Victor. Waliachana miaka kama ngapi?
7.
7 iliyopita. Wamekaa kwa ndoa kwa miaka 7, lakini wamekosana miaka kama 3 hivi, 2010 eh?
Yes. 2010.
Na sasa hivi msikilizaji angetaka kumwomba msamaha bwanake kwa sababu alimpeleka mahakamani na anahisi kwamba haikuwa vyema kufanya hivyo kwa sababu alipata ushauri kutoka kwa mandugu zake ambao alimwambia ulifanya makosa sana kumpeleka huyu bwanako mahakamani. Na kumbuka huyu bwanake inaonekana kwamba ni mtu labda tajiri hivi, kwa sababu yeye aliweza kupata lawyer na huyu mwanadada alikuwa peke yake. Kwa hivyo hata kufika pale mahakamani hakuweza kufuatilia yaliyokuwa akiendelea pale, msikilizaji. Lakini pia anatuambia ati just in case Bwana Victor kubali warudiane, eti pia ni sawa tu. Hapo sijamuelewa kidogo, lakini halo Bwana Victor,
Ni kweli.
Yes.
habari ya asubuhi.
Mzuri mzuri.
Sasa iko hivi Bwana Victor, eh?
Eh.
Kuna mwanadada ambaye ametutumia ujumbe hapa Radio Jambo na akituambia kwamba aliwahi kukupeleka mahakamani na anahisi kwamba alifanya makosa na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha.
Eh. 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 Eh.
Sasa sijui kama unajua mwanadada ambaye amewahi kupeleka mahakamani
Ashanipeleka
ni nani huyo?
Margaret ya chini.
Margaret. Lakini hapa ametuambia anaitwa Miriam.
Miriam tu lakini Margaret.
Oh, ni
Amesema jina moja, amesema jina peke yake moja ama nani?
moja tu ametutajia moja. Ama umepelekwa mahakamani na wengi ndugu yangu?
Hapana, ni huu moja tu, sijaipelekwa na mwingine.
Mmoja tu. Unajua labda ni wengi.
Hapana, ni mmoja tu huyo, najua hakuna mwingine.
Kwa hivyo ni na shida ilikuwa wapi ndugu yangu?
Shida huyo mama nilimwambia aende nyumbani wamjengee, akakataa.
Ulienda
Akakaa kwa Nairobi. Nilimwambia aende nyumbani ajengewe, ilikuwa ni bibi yangu, akakatalia hapa Nairobi. Nikamwambia basi kama hivyo basi hakuna mambo ingine, wacha mimi nitafute bibi mwingine ule anaweza akae wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Unaona? Sasa mtu kama hataki kwenye nyumbani ndio nyumbani, na kila kitu yote iko nyumbani. Hata Nairobi tulikuja kutafuta. Utafanya namna gani bibi kama hataki kwenda nyumbani?
Oh.
Nikatafuta mwingine, nikamwambia sasa ni utafuta mwingine, kama unataka kwenda, unataka kukaa Nairobi, kaa Nairobi.
Oh.
Unaona? Akakuja akanipeleka huko kwa chifu, akanipeleka kwa ndio, akanipeleka hivyo mpaka tukafikana mahakamani. Mahakamani kaamua, akasema basi yeye akae kando kama hataki kwenda Nairobi, akae kwenda nyumbani.
Okay. Na hii kwenda nyumbani ilikuwa mwende nyinyi wote ama aende alikuwa aende abaki kule nyumbani?
Sisi yote tulikuwa tuende zote wajengewe. Mtu lazima hata kama huko Nairobi lazima ukuwe na nyumba nyumbani.
Oh, nyinyi wawili.
Huwezi kaa Nairobi naona nyumba nyumbani. Na huko ndio kwetu tumezaliwa. Hapo tulikuja kutafuta.
Oh, akakataa katakata kwenda nyumbani. Na baadaye ndio akakupeleka mahakamani na uamuzi katolewa kwamba ubaki na mtoto na yeye
Ilisemekana abaki na mtoto, kwa sababu mtoto alikuwa bado mdogo. Alafu yeye akae kando basi.
Oh. Na baadaye ukaamua ukamwacha na ukachukua mwingine. Na ulimwacha ukachukua mwingine baada hapo.
Basi bibi nikamwambia kama hivyo, nikapata anakaa tu area moja sana, anakaa hapo karibu. Sasa mimi nikasema basi wacha nikae na mwingine kwa sababu sasa vile umeamua akae na kwa sababu koti iliamua akae peke yake.
Okay, tuko naye hapa kwa line eh? Bi Miriam.
Yes.
Umesikia vile mzee amejieleza pale?
Yeah.
Kwa hivyo wewe ndio ulikataa kurudi nyumbani.
Anajitetea hata ikuwa hivyo.
Hebu muombe msamaha kwa sababu lengo lako ilikuwa ni kuomba msamaha, tusikie.
Halo Victor.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Naamua nikuombe msamaha, nilikukosea. Nimerudi kwa akili yangu ya undani nikaona kweli nilikosea kama binadamu na nilifanya ilikuwa na ma stress ile uliamua, hata unasema ati ulikuwa umeniambia kwenda nyumbani.
Sema tu.
Hiyo ulikuja ilikuwa mambo ya baadaye, kama umeshafanya uamuzi wako, umeniwacha kwa nyumba na mtoto. Sasa stress ikanishika, mtoto anafaa aende shule, nyumba umeniwacha nayo, sina kazi.
Sema.
Sasa nikashindwa nitaanzia wapi na nitamalizia wapi. Sasa hata kupeleka mbele ilikuwa juu ya hasira.
No, najua hasira na hasara.
Sasa ndio nilikuja nikafikiria baadaye kweli nilikosea. Sasa ndio nimetaka tu, sitaka alisema hiyo ndio makosa kubwa nilifanya. Sasa nimetaka tu nisamee mahali huko nijue kweli ulinisamee. Nilikuandikia message Lakini huku ni reply.
Unafikiri hiyo mambo ya rahisi hiyo? Lazima mpaka wazazi wakae, wazazi wapandana huu huko kwenda huko vile, lazima tukae. Sio rahisi, kitu rahisi. Unajua kimila kinyumbani, unajua vizuri wewe, sijui ulifanya hiyo kitu kama ujue.
Ya hasira.
Unajua kupeleka bwanako kwa court inakuanga ni kama umemuua ama umemfanya. Unajua hiyo tukikaa na wewe pamoja, hata tukirudiana na wewe pamoja, tukiwa tukilala na wewe pamoja, unajua kuna kitu inaweza tokea, unajua hivyo. Umanyire orio. Wamanya orio. Nikaribu kweriba nawe, wamanya nikaribu kweriba nawe.
Oh,
Nikubanene omara omanya mtu mmoja wewe nasi hata mulala nyadofa. Omanya orio.
hiyo nilikosea kama binadamu. Ni juu ya hasira yenye nilikuwa naye, hata wewe unaelewa vile nilikuwa sina any. Sasa niliona badala ya nilikuwa naona vitu viwili, kifo na hiyo. Sasa ndio niliona nilikosea.
Basi waambie wazazi wako na wazazi wangu wakae pamoja. Hivyo bila hivyo mdomo hivyo hapana. Lazima wakae kwa sababu wanajua hiyo shida zikitokea. Ndio?
Okay. Kwa
Mimi sijamfanya
hivyo tuseme hivi eh? Baada hapa yeye aende kwa wazazi wake amwelezee kwamba
Awaeleze
tayari amezungumza na wewe na umemshauri kwamba wazazi wake waweze kukaa chini na wazazi wako ili muweze kuzungumza hata zaidi kuhusu kilichotokea na mpate mwelekeo.
Basi, okay.
Kwa hivyo hata wewe pia baada hapa utaenda uongee na wazazi wako, uwaambie kwamba ule Miriam aliniomba msamaha, lakini mimi naona nyinyi muweze kukaa chini na wazazi wake ili tuweze kutatua hii maneno.
Ndio.
Kwa hivyo Bwana Victor, mimi ningependa kushukuru sana. Unaonekana wewe ni mzee muungwana hata vile unazungumza. Na sijapata tatizo lolote kuzungumza na wewe, eh?
Ni sawa.
Na mimi nakubaliana kwamba ni vizuri baada ya kutengana na mke kwa muda hivyo, ni vizuri watu ikikaa chini wanazungumza kwanza kabla mambo mengine.
Ndio.
Kwa hivyo mimi ningependa kukuomba wewe kama mzee, unajua wewe ndio jogoo ama wewe ndio kichwa.
Nangojona.
Mimi nakuomba kama wewe unaweza anza mikakati ama unaweza kuanzisha mikakati ya kuleta hizi familia mbili pamoja ili muweze kusuluhisha au mwingine, na hata kama mnarudiana muweze kurudiana kwa njia nzuri. Mimi nakuomba wewe you take the initiative kwa sababu wewe ndio kichwa.
Kabisa.
Hiyo itakuwa sawa
Sana sana mwezi wa 8.
mpaka mwezi wa 8.
Mwezi wa 4 wa 5 mpaka mwezi wa 8 hapo.
Kwa hivyo mke wako angoje ngoje.
Ngoje ngoje kwanza. Sijakataa, nimekubali.
Hujakataa, lakini utafuatilia eh?
Nitafuatilia.
Okay, Margaret, hiyo ni sawa?
Mimi kule nataka tu kikuu amenisamea.
Amekusamehe ama vipi bwana Victor?
Tukue kwa wazazi, kwa sasa hapo ndio nitasema sasa. Bila ameongea amesema hapo nitasema mbele ya wazazi wetu. Sasa mimi nasemeni Yesu amenisamehe.
Amekusamehe. Haya. Okay. Haya basi tumemaliza patanisho.